Hello guys, my name is Mohammed Joseph. Welcome to my YouTube channel. Today, subscribers, like, comment, share.
Oi.
Acha zikaue.
Hata mngesema ni vile yako eh. Ni nzito. Ingekuwa ni kepesi. Au au.
Hiyo ni sawa na kusukuma vitukuu.
Kibanza kwa muziki. Kando kazi ni mwaka muletana. Eh, yako ni yaone nkora Mohamed. Yaone nkora ikanga tuli kenze. Nkora. Wewe. Kuja mwambie cha mwapo. Kuja kwa uso mtu kama. Taibanga, taibanga. Eh, Baraka. Au tuishi kidogo kalito. Eh, nyuma. Kwa ya Mohamed yuko Kenya. Mohamed bani. Mohamed ndiye kata tuko.
Hello, hello guys. My name is Mohammed Joseph. Welcome to my YouTube channel. Today, subscribers, like, comment, share. Nawakaribisha sana kwenye channel hii ya Mohammed Joseph ya usafi. Tunaogelea. Yeah. Leo tunaogelea kwenye beseni. Tunaogelea kwenye kijiji. Hii beseni nimeona ngoja leo ni wa surprise, kwenye surprise, kwa sababu mlikuwa bado hamjui kwamba mtu anaweza kaenjoy kupitia maji ambayo ni ya kwenye beseni. Naona hii beseni ni beseni nzuri sana, hii ni beseni nzuri sana yenye mvutio. Tunawakaribisha sana kwenye YouTube ya Mohammed Joseph. Tunaomba sana kusubscribers na kulike na ucomment. Yeah. Huu ni mfuniko.
Guys, today my name is Mohammed Joseph. Welcome my YouTube channel, subscribe us, like, comment. Nimekuja tu kuchunga tu hapa Nyameni Village. Hapa tuko Nyameni Village, maeneo ya mpakani ya Tanzania na Kenya. Tunawashukuru sana wadau wangu ambao mnapenda kunisupport kabisa kutoka nchi mbalimbali, South Africa, kutoka tu Europe, Burundi, Kenya, Uganda. Tunawakaribisha sana kabisa sana. Najua sana mnapenda kuona video zangu vyenye inakuaga. Mimi sana napendaga kuposti mashamba ya ng'ombe, ng'ombe zikiwa zinakula, na kutokana na hali unaweza ukaposti video ya nanili ya ukiwa unatengeneza usafi wa mwili au usafi wa ng'ombe. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, nakukaribisha sana kwenye YouTube hii. Napendekeza sana tukiwa na nyie, hakuna sehemu tutafika. Tutaelekeza maeneo ya mtoni, sehemu nzuri sana, maeneo ambayo mtu anaweza kaoga, akajitoa uchafu. Ni mambo mengi sana ambayo mnayaona, mambo mengi sana ambayo mnayaona. Nawakaribisha sana, najua ni sana ambao watu wengi mnapenda kuniona, lakini kwa mazuri au mabaya tunaweza tukaja tunaangalia mwendo ambao wa kila mtu vyenye unakuwa unafanyika. Yes, mimi kabisa ninachungiaga Fred Omarwa, namchungiaga ng'ombe zake. Ng'ombe zake ndio hizi hapa. Ni ng'ombe ambao ni saba, ng'ombe saba, lakini kutokana na vyenye mimi najuaga kuchunga ng'ombe zinaongezeka kwa kila muda, kwa sababu ng'ombe lazima izae. Ukiwa una ng'ombe ya kike lazima izae. Naona kama ile pale ya black ile lazima izae na hiyo hapo. Ndio maana sasa hapo mwakani ng'ombe zitaongezeka. Enda nayo.
Inakuwaga utofauti sana. Ng'ombe unaweza ukiifunga. Ukifunga ni lazima ng'ombe inakuwaga na kitu kingine noma sana. Unaona kama hizi ni ng'ombe ambao ni zile ng'ombe za Wakuria. Lakini utofauti ni kule kwa Wasukuma wanakuwaga na ng'ombe kama hizi, ng'ombe ambao zinakuwaga na mapembe. Unaona ndama ndo hii. Hii ndama vyenye inaonekana hii iko na miezi mingi bwana. Nakuta iko na miezi mingi sana. Ndio maana sasa nawaambia ukifunga ng'ombe, ng'ombe ni ngumu. Ng'ombe ukiifunga unakuta tena inakutana na changamoto nyingi sana. No, unaona kama hii ni ng'ombe ya kiume bwana, ona ng'ombe ya kiume. Wow. Ona ng'ombe ya kiume namna hii bwana, ikue hivi, alafu ng'ombe inalimwa, alafu iko na kupe, eh? Unaona? Iko na kupe hapo. Unaona? Hii iko na kupe, ndo maana sasa mimi sipendagi mambo namna hii. Kama mimi ambao nimezoea mambo ya ng'ombe, sipendi mtu anafuga ng'ombe unakuta anainyanyasa. Yes, unaona? Huu ududu sasa ni kitu noma sana. Hii ni kitu noma sana ambao kwa maisha yangu nikichunga nikiona huu ududu kwa ng'ombe yako, yaani unanikera sana. I say. Unanikera kupita maelezo. Yes. Ndio maana unakuta unaweza dhani hii ng'ombe kwamba mimi ndo naichunga. Hii ng'ombe bwana mimi siichungaji. Sema hivi ng'ombe zina zoea mtu, ndugu yangu. Ng'ombe ikizoea mtu inakuwaga vizuri. Unaona hizi kupe vyenye zimekuwa nyingi namna hii. Sasa kupe zinaambukiza. Kupe zinaambukiza, ndio maana sasa wengi napenda kuambia ukichunga ng'ombe uifunge, ni rahisi kushikwa na vitu vingi sana. Inashikwa na ugonjwa mwingi sana. Unaona kama hii imeshikwa na inzi, zinaigonga, lakini ingekuwa haijafungwa, ingekuwa iko sawa, yani haingekuwa hivi. Hey, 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 no more. Ni vizuri sana. Hii ng'ombe naiona imerudi nyuma kimwili kwa kutokana na vyenye nalima na vyenye haipigwi dawa vizuri vyenye inatakiwa. Na ingekuwa inapigwa dawa, hii ng'ombe ingekuwa na mwili smart sana. Lakini unakubali tu maisha. Yes. Unajua anasemaga hivi, ukiwa ujiwezi lazima ufanye nini? Upunguze. Unaweza ukapunguza tu vyenye unafanya. Wanasemaga hivi, unaweza ukakula chakula na ubakishe wenye wako nyuma yako, maana hujui kwamba kuna wageni au hakuna. Ndio maana sasa wakati unafuga ng'ombe unategemea kutafuta pesa ya kununua madawa, pesa ya kudunga sindano, pesa ya huduma ya ng'ombe kila siku. Unajua ng'ombe lazima ipewe huduma zake, maana na yenyewe iko na heshima zake. Wow. Hii ni ng'ombe nzuri sana, ni vyenye haijapata mtu wa kuifuga vizuri. Naona. Hey, na ni chafu. Kama haioshwi. Lakini huo mtu bwana na yeye bidi ajiongeze kidogo sana. Inabidi ajiongeze. Naona mimi ng'ombe zangu zenye zinakuwaga safi. Smart sana I say. Wow. Ng'ombe mimi nazikubali sana I say. Ndio maana mimi napenda sana. Yaani napenda tu nikiwa naona ng'ombe ikiwa inakula, inashiba mwili, eh? Yaani napenda kuliko. Yaani unaona vyenye mimi maisha yangu anakuaga, mimi napenda sana na mimi siku moja nipate maisha ninunue kama ng'ombe sita, nizifuge vizuri, yani ili waseme kwamba kuna ng'ombe maarufu. Yes. Lakini visema hivi kwa sababu kutokana na maisha yangu sasa hivi niko kwa maisha ya kujenga, nahangaika vyenye nitapata pesa ili nijenge. Unajikuta bwana, kifedha siko. Kifedha ningekuwa niko sawa, ningekuwa niko smart sana. Ndio maana sasa nikasema hapa inabidi tupunguze. Ukipata pesa kidogo nunua mabati, ukipata pesa kidogo weka matofali.
Lakini sasa hivi nimeishiwa bwana. Sasa hivi nimeishiwa, nakwambia ni noma sana. Unajua kujenga nyumba ambao unategemea kwamba mwisho wa mwezi tu ndo utafute pesa kununua mabati, ndo utafute pesa ambao utakuja ufanye nini? Utakuja ununue simenti, vigai, vitu vya ndani. Nakwambia unakuta yani unapiga kazi kuliko maisha yako. Kama mimi nakwambia siku hizi nagonga kazi kuliko. Piga kazi usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Ndio maana unajikuta ndo wanaita wanaume. Ukisikia mambo ya wanaume ni hiyo. Mna maana ukiwa mwanaume mzima vyenye unasemaga we ni mwanaume, usiogope kazi ndugu yangu. Mwanaume mzima haogopagi kazi. Yaani kazi ni kama kazi kama zingine. Unapiga kazi usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Ili uone kwamba zinaweza fanyaje? Zinaweza zikashiba. Hello, hello. Calm down. Hey, hi, hello, hello, hello. Hello, calm down, calm down. Hey, yeah. No surprise. Pigana kidogo. Hi, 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 hi. Unaona ng'ombe bwana we, ng'ombe zinakuwaga zinasikilizana. Kama ng'ombe yangu unajua kupigana inakuwaga ngumu. Ikisha niona tu wakati nataka kuweka kichwa, wewe naondoka, inajua hapa wakati inaenda kupigana naipiga. Kwa sababu inaweza ikaharibu ng'ombe ya mwingine, au unaweza kujikuta imeenda kwa kitu kingine noma, yani imeenda tu kama ikiwa na mimba imeipiga kwa tumbo, alafu mwisho wa siku mimba ikatoka, ukajikuta nimelaumiwa. Na mimi kwa sasa hivi, kwa sababu mimi sina pesa yoyote hata kidogo, hata pesa ya kununua data maana inakuwaga ngumu, sitaki matatizo. Yes. Unaona ng'ombe sasa ya kiume bwana, naona mfalme wa falme. Hey, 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 hey. Naona bwana, mimi napenda ng'ombe kama hizi. Hey, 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 hey. Hello. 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 Hey. Hii ni ng'ombe ambao mimi napendaga ng'ombe namna hizi. Ng'ombe wakati nikaiongelesha ng'ombe inapiga kwanza matope kidogo. Hiyo ndo ng'ombe inakuelekeza kwamba ng'ombe inajistawi, inajisikia kila kitu. Yaani kwa mwili wake tu hakuna kitu kambao kinaishinda. Hiyo ndo ng'ombe. Hey. Hii ikienda vibaya inaweza ikagonga mtu, lakini kwa kutokana na vyenye mimi nimeifunza, ikisikia sauti yangu si kugonga mtu, iwezi gonga mtu ovyo ovyo. Hai ndugu zangu, nawaomba kabisa, nawaomba kabisa popote mlipo, msifuatilie video moja. Najua kuna wengi unakuta wakati wameniona wakati niko kwa usafi wa mwili, wakati naogelea au naoga. Lakini usishangae usisikie eti napiga video za kuoga eti ni lazima mtu atoe nguo zote sijui nini, hapana. Kwa sababu ya heshima, mimi napiga video nikiwa nimevaa nguo inafika kwa magoti. Hiyo ni heshima ambayo ni ya YouTube, kwa usivunje masharti. Ndio maana sasa mimi nawaambia msipende video ambao ni za kuoga tu. Inabidi mfuatilie hata video ambao mtu akiwa anaongea mnamsikiliza maoni yake. Yes, mnamsikiliza maoni yake, mnasikiliza kwamba anafanyaje. Si lazima ukisikia mtu tu anafanya hivi hivi na hivi hili na hili unaanza kufanya mambo yako, hapana. Ndugu zangu wa YouTube channel hizi channel zote ambao nyie popote mlipo nje ya Tanzania au Kenya hii, tuseme Afrika nzima, tunawakaribisha sana kwenye hizi video. Yes, unajua kama sisi kuna muda sisi tunakuwa hatujui kuandika hata content, lakini tunajitahidi. Ukiona hivyo we kubali tu vyenye hivyo, we una check vyenye video ipo, maisha yanasonga. Yes.